Blackchair. Ni siku nyingine tena ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2018 tunapokutana katika The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Kupitia DCBDigital unaweza kufungua akaunti yako ya benki kwa simu yako ya mkononi, na ndio maana wanakuambia simu yako tawi letu. Fungua sasa kwa kupiga nyota 150 nyota alama ya reli ili uweze kupata huduma nyingi sana ikiwemo kufanya transaction, kulipia umeme, kulipia vingamuzi, kutuma pesa kwenda katika mitandao mingine, kutuma katika akaunti nyingine, kutoa pesa kwa kutumia ATM za Umoja, pamoja na mambo mengi sana unafanya kwa simu yako ya mkononi peke yake. Nitakuwa na habari njema tena baadaye kuhusiana na DCBDigital, lakini kwa sasa na nikueleze pia kwamba MikonoSpeakers International ni wadhamini wengine wa The Blackchair ambao wanatuwezesha kuwa hapa. Tarehe 27 hadi tarehe 29 kuna maonesho makubwa kabisa yanayojulikana kwa jina la Dar International Property Show pale katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa hiyo nao vile vile MikonoSpeakers International na habari njema na ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili. Kwa takriban siku 5 sasa hivi Tanzania taifa linaomboleza, lipo katika majonzi mazito kufuatia ajali mbaya kabisa ya kivuko cha MV Nyerere ambayo ilitokea tarehe 20 mwezi huu huko katika kisiwa cha Ukara, Ukerewe, katika ziwa Victoria. Na hadi sasa idadi ya watu ambao wamepoteza maisha imefikia 224. Ni wengi sana hawa, kwa hiyo ni msiba mkubwa sana na pigo kubwa sana kwa taifa. Sasa kuna maamuzi ambayo yamechukuliwa katika siku hizi, na zaidi maamuzi ambayo yamechukuliwa jana siku ya Jumatatu. Haya ni maamuzi ambayo yamechukuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hii hapa ni taarifa zaidi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametangaza tume ya kuchunguza ajali ya kivuko cha MV Nyerere yenye wajumbe 7 ambayo itaongozwa na Jenerali mstaafu George Waitara. Akitangaza majina hayo kwenye kijiji cha Bwisya katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza siku ya Jumatatu Septemba 24 mwaka 2018, Waziri Mkuu amesema wajumbe hao wanapaswa kuikamilisha kazi hiyo ndani ya mwezi mmoja. Amewataja wajumbe wengine kuwa ni mbunge wa Ukerewe Bwana Joseph Mkundi, Mhandisi Marcelina Magesa, Wakili Julius Kalolo na Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Bi Queen Mlozi. Wengine ni SACP Camillus Wambura na mkurugenzi wa idara ya maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu Bwana Bashiru Taratibu Hussein. Amemwagiza mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo asimamie uundaji wa tume hiyo na kuainisha ni mahitaji gani yanatakiwa kwa haraka na pia afuatilie utekelezaji wake. MV Nyerere ilipinduka na kuzama Septemba 20 mwaka huu, ambapo hadi sasa jumla ya watu 41 wameokolewa na wengine 227 wamepoteza maisha baada ya miili mingine mitatu kupatikana Jumatatu asubuhi. Jumapili yalifanyika mazishi ya kitaifa ambapo miili 9 ilizikwa kwenye eneo la uwanja wa shule ya msingi Bwisya. Miili 214 ilitambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza itangazwe zabuni ya haraka ya kutengeneza kivuko kingine kipya chenye uwezo wa kubeba tani 50 za mizigo na abiria zaidi ya 200. Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, na mimi ninamwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe aitishe zabuni hiyo haraka sana. Kazi hiyo ifanywe mara moja ili kivuko kipya kiweze kutengenezwa na kusaidia wananchi wa eneo hili kwa haraka. Amesema kivuko kipya kikikamilika itabidi kipangiwe ratiba za safari nyingi zaidi badala ya kwenda mara moja kwa siku ili kuondoa kero iliyokuwa ikiwakabili wananchi hao. Taarifa nyingine kutoka Ikulu ambayo imetolewa siku ya Jumatatu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA Mhandisi Dr. John Ndunguru na kuivunja bodi hiyo kuanzia Jumatatu hii ya tarehe 24 mwezi wa 9. Mheshimiwa Rais Magufuli amechukua hatua hiyo kufuatia ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 Septemba mwaka 2018 na matukio mbalimbali ya ajali za barabarani hapa nchini yanayosababisha vifo, ulemavu na uharibifu wa mali. Hii ni ajali ambayo kikweli imepata coverage kubwa sana kutokana na uzito wake, coverage ya kimataifa. Nitakueleza baada ya muda mfupi kuhusiana na jinsi ambavyo vyombo vya habari vimechukulia uzito taarifa hii ya ajali hii ya MV Nyerere. Lakini kwa sasa nilikueleza kwamba na habari njema na ufafanuzi zaidi kuhusiana na raha za DCB Digital. Huyu hapa Nick wa pili ambaye anatueleza jinsi ambavyo kwa kutumia akaunti yako ya DCB Digital ambayo of course unaweza ukaifungua kwa simu yako ya mkononi kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, unaweza ukajipatia mkopo mnono kabisa. Ukoje huo mkopo? Huyu hapa Nick wa pili.
Kupitia DCB Digital Account unaweza kuweka fedha zako kwenye akaunti yako ambayo inakuwa kwenye simu yako. Lakini unaweza kufungua akaunti ya muda maalum kwamba hizi fedha zangu nataka nizitumie baada ya miezi 5, miezi 3 au miezi 6. Lakini wakati umezifunga zile fedha zako, bado wanakupa fursa ya kuchukua mkopo wa kufikia 80% ya kile ambacho umekiweka. Kwa mfano, kama umeweka 100,000, unaweza kukopa shilingi ngapi? Unaweza kukopa shilingi 80,000. Kwa hiyo niambie, ni wewe mwenyewe tu sasa hivi kuamua. Hela zako unazifungia, lakini wakati umezifunga zinakupa kibali cha kupata mkopo wa 80%. Kwa hiyo wewe unashinda mara mbili. Kwa hiyo siri hapa ni ndogo sana. Siri ni kwamba utambue namba nyota 150 nyota 85 reli ili uweze kujiunga na DCB Digital Account. Kwa hiyo hakuna njia nyingine tena mimi ninavyoona.
Changamka sasa, unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Watu wanajiuliza sana kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kufungua akaunti hii. Ni rahisi sana. Shika simu yako ya mkononi sasa hivi, andika nyota 150 nyota 85 alama ya reli, fata maelekezo na ujiunge na uwe na akaunti yako na uweze kufanya mambo yote ya mazuri ambayo nimekuwa nikikueleza. Coverage ya ajali ya kivuko cha MV Nyerere kimataifa imekuwa kubwa sana. Miongoni mwa watu ambao wamefanya coverage kwa ajili ya vyombo vya habari vya nje ni Daniel Kijo. Nimezungumza naye ambaye alikwenda hadi Ukara Ukerewe kushuhudia hali ilivyokuwa. Hapa ananieleza jinsi ambavyo vyombo vya habari vya nje vimeikava habari hii, lakini pia yeye ameona jinsi ambavyo hali ilivyokuwa, hali ya huzuni katika kijiji hicho alichokwenda. Huyu hapa Daniel Kijo.
Kwanza, coverage ya tukio hili lilianza kuwa covered kabla hata deployment kwenda Ukerewe kwenye site. Tunajua kwamba watu kama BBC, watu kama CGTN, watu kama TRT ambao tunafanya nao kazi walishaanza kuicover kuanzia Dar es Salaam pindi ilipotokea. In fact, kuna video za mwanzo mwanzo za simu ambazo ndio zilizotumika kwenye international global broadcast. Kwa mfano ile video ya yule dada anasema inazama inazama, naamini wote tumeiona, ilikuwa kwenye news channels karibu zote. Kwa hiyo fikiria simu ya mkononi ka video ambako mtu amechukua kalikuwa broadcast multiple times kimataifa. Kwa hiyo coverage ilianza hapo, kwa sababu kimataifa uhai wa binadamu ni muhimu sana. Kwa hiyo kuona kwamba kuna uwezekano watu zaidi ya 100, 200 wanapoteza uhai wao kwa sababu ingeweza kuwa kuzuiwa, nadhani ndio imeshtua dunia. Lakini baada ya kwenda site, changamoto ilikuwa kwanza kwenda tu site yenyewe, kwa sababu tumeenda kwa watu kama BBC, kina Abubakar walioenda. Niliona watu wa AP kutoka wa Kenya walipitia Kisumu na kuingia Tanzania na kujaribu kudeploy. Changamoto ilikuwa kufika kwenye hii venue kwa sababu iko kwenye kisiwa ambacho unavuka feri mbili na unaenda kilomita karibu 357 kutoka Mwanza mjini, na ile meli ambazo zilikuwa zinavuka moja kwa moja kutoka hapa Mwanza mjini kuelekea Ukerewe kwenye visiwa hivi viwili, nayo zilikuwa zimesitishwa au kama zikiwepo ni mara moja kwa siku, inachukua muda mrefu sana kufika. Kwa wengi tulipitia njia ya barabara. Kwa hiyo nadhani watu walitaka wanasema wazungu, get into the heart of the story, kufika kwenye moyo wa ile story, na huwezi kufika to the heart of the story bila kufika kwenye venue. Ndio maana international media walielewa umuhimu wa kudeploy na kwenda pale.
Kuna watu kama wewe ambao ni kama ni bureau, mnakuwa mnafanya coverage kwa ajili ya media mbalimbali. Kuna wale ambao Tuma kabisa watu wawakilishi, labda Al Jazeera inatuma mtu kutoka Doha ama CNN inatuma kutoka Marekani ama Nairobi. Wapo waliofanya hivyo?
Hapana, mara nyingi broadcasters wakubwa wanatumia agencies kama Reuters, kama Feature Story News ambayo ndio naifanyia kazi mimi, kuweza kudeploy correspondents wao, lakini hata kabla pale wanaanza kutumia agency kupata footage na bureau za kuweza kutumia.
Ripoti hii uliripoti kwa chance moja tu ama zaidi ya moja?
Mimi nilireport kwa channel tatu, TRT World ambayo ni ya Turkey, CGTN ya Beijing na BBC.
Mwisho kabisa, Daniel, wewe ulikuwepo na ukaona kama ulivyosema, get into the heart of the story. Hali ilikuwaje kwa wananchi, like yale majonzi?
Freddy, nimefanya coverage ya vitu vingi, lakini nilikuwa sijawahi kudeploy na kuingia kwenye story yenye huzuni, yenye hisia, yenye majonzi kama hii. Literally kwa masaa 48 ambayo nilikuwa pale, kijiji kizima kilikuwa kina soundtrack ya vilio na majonzi. Imagine masaa yote sikio lako linachosikia ni unaamka usiku unasikia kilio, unaamka asubuhi unasikia, siku nzima unakula chakula unasikia. It was crazy. Ni kuona miili tu inatoka kwenye ziwa, watu wako deformed, watoto wadogo, maisha yao yamekatishwa kwa mafupi, watu walikuwa na dream. Nilifanya interview na dada mmoja ambaye alikuwa anasema neno la mwisho ameambiwa na mume wake kabisa, navuka mpenzi wangu na I'll see you soon, tutaonana hivi karibuni. Kwa hiyo huyo dada anasema si, yani people are in shock kwa kweli.
Mengi yamezungumzwa, lakini cha msingi kwa sasa tunachotakiwa kusema kwamba Mungu azilaze mahali pema roho za marehemu wote na pia kuwapa pole wafiwa. Tarehe 27 na tarehe 29 maonesho ya Dar International Property Show yatafanyika katika ukumbi wa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam. Haya yameandaliwa na wadhamini wetu ambao ni Mikono Speakers International. Huyu hapa mkurugenzi mtendaji wa Mikono Speakers International, Deogratias Kilawe, akitufafanulia zaidi kuhusiana na maonesho haya.
Naitwa Deogratias Kilawe, natokea Mikono Expo Group. Sisi ni organizer wa Dar International Property Show. Haya ni maonyesho makubwa sana ya ujenzi na ya nyumba na real estate, au tunaweza kusema kwa Kiswahili fasaha ni mali ambazo zisizohamishika. Ni maonyesho ambayo yanaleta wadau mbalimbali katika sekta ya nyumba na sekta ya viwanja. Yaani kwa ujumla ni zile mali zote ambazo zisizohamishika ambazo ni nyumba, tunazungumzia viwanja, tunazungumzia vitu kama hivyo kwamba vinaleta wadau ambao wapo kwenye hiyo sekta, ambao na watu wengine ni kama ni suppliers, tunasema building material suppliers ambao wana provide material kwa ajili ya kuwezesha hizi mali zisizohamishika kuweza kwamba kukamilika. Kwa watu ambao wanazalisha mabati, watu wanazalisha vyuma, watu wanazalisha sementi na watu wengine ambao wanazalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinasaidia hizi mali ambazo zisizohamishika kuweza kukamilika. Haya ni maonyesho ambayo kwamba tunafanya kwa hapa Dar es Salaam ambayo itafanyika tarehe 27 na tarehe 29 hapa Julius Nyerere International Convention Center, ambayo kwamba tunafanya kwa nini? Tanzania ni kwamba kuna demand kubwa ya nyumba kwa kila mwaka. Kwa kila mwaka Tanzania ina demand, inahitaji kwamba nyumba 200,000 kwa sababu ya ongezeko la watu ambao wanaongezeka, lakini pia population ambayo tunayo hapa Tanzania ni population ambayo kwamba ina grow faster sana. Kwa hiyo at the end of the day kwamba inahitaji makazi. So kama tusipokuwa na kitu ambacho kinawaleta pamoja watu ambao wanahitaji makazi, watu ambao wanataka kuongeza nyumba, watu ambao wanataka kujenga nyumba kwa ajili ya watu wengine, watu ambao wenye mahitaji ya nyumba halisi kwa hapa Tanzania au viwanja, kwamba kutakuwa na vurugu mechi. Kwa hiyo lazima tuwapatie platform ambayo itawaleta pamoja, kwa sababu demand ya nyumba 200,000 kwa mwaka ni nyingi sana. Kwa hiyo we have to have a platform ambayo kila mwaka watakuwa tunakutanisha wadau kuweza kununua nyumba, kuweza kununua viwanja, and then apart from kununua viwanja pia kutakuwa na knowledge, kutakuwa na training mbalimbali, namna ya kujenga nyumba nzuri, namna ya kujenga nyumba ambazo za kisasa, and apart from nyumba za kisasa, namna ya kuweza kununua product au raw material ya kujenga zile nyumba ambazo zipo cost efficient na pia za kisasa, ambazo kwamba zinaweza kumwezesha mjenzi wa nyumba kupunguza kwa gharama kubwa ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo maonyesho tunaleta exhibitor zaidi ya Exhibitors zaidi ya 200 watakuja kwa pamoja, ambao tunawagusia watu kama ni wajenzi, mortgage, watu ambao wanatoa mikopo ya nyumba, watu ambao wenye kuuza viwanja watakuwepo wengi. Pia utakuwa na watu ambao ni developers na pia wale ambao ni wajenzi wa nyumba.
Kwa wewe ambaye unahusika na masuala ya ujenzi, real estate, makazi, hii ni sehemu yako kwa ajili ya kukutana na wateja wapya na kufahamu mbinu nyingi zaidi katika biashara hii ya real estate. Tumalizie na habari kubwa nyingine ambayo imetokea kwa zaidi ya wiki moja sasa, na hii ni kukamatwa kwa Maua Sama, Soudy Brown, MC Luvanda, Shaffih Dauda na wengine. Makosa yanatofautiana. Shaffih Dauda, Michael Mlingwa, Benedict Felix, Anton Luvanda, Sud Victor Kadio ambaye ndio Soudy Brown na John Lusingu, wao walikamatwa kwa sababu walikuwa wanamiliki online TV, online radio pamoja na blogs bila kufanya usajili na kupata kibali. Walikuwa wanaendesha blogs zao bila kuwa na kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa sababu sasa hivi kwa mujibu wa sheria za vyombo vya habari vya mtandaoni ni kwamba ni lazima ukiwa na blogs, kuwa na YouTube channel, lazima upate leseni na unaanza kufanya kazi ukiwa unafahamika zaidi. Kwa hiyo hawa wao wamekuwa wakifanya hiyo kazi pasipo kupata hiyo leseni. Lakini Soudy Brown pamoja na Maua Sama na meneja wake Fadhili, wao walikamatwa kutokana na ile video ambayo waliipost katika akaunti zao za mitandao ya kijamii zikionyesha watu wakikanyaga, wakichezea pesa. Hiki ni kitu ambacho ni kosa la jinai na ndio maana wakawa wamekamatwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu walipandishwa mahakamani kwa maana ya hawa ambao wanahusiana na kesi ya kufanya blogging pasipo usajili. Shaffih Dauda, Michael Mlingwa, Anton Luvanda na wengine pamoja na Soudy Brown mwenyewe wakapandishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kupata dhamana kwa baada ya kukidhi masharti ambayo yanatakiwa kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye vitambulisho vya kuwatambulisha na barua ambazo zinatambulika, lakini pia kila mdhamini alitakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 15, na hawa hawaruhusiwi kusafiri nje ya Tanzania bila kupata kibali cha mahakama, na vile vile wametakiwa kuwasilisha hati zao za kusafiria mahakamani. Washtakiwa hawa waliweza kukamilisha hayo masharti ya dhamana na kesi na wakapata dhamana, wako nje sasa hivi na kesi yao imeahirishwa hadi Oktoba 8 mwaka huu. Lakini Soudy Brown yeye pamoja na kwamba alikidhi hivi vigezo vyote vya kupata dhamana na ambayo alipewa, alikamatwa tena. Kwa sababu gani? Alikamatwa kwa kuwa yeye yupo na kesi nyingine tena ambayo inamuunganisha na Maua Sama pamoja na meneja wake Fadhili, hii ya kupost picha ikionyesha watu wakichezea pesa, wakizikanyaga na kuzirusha. Kwa hiyo hawa watatu sasa, kutokana na amri ya mahakama kwamba serikali inatakiwa ilete utetezi leo Jumanne au kesho Jumatano asubuhi saa 3, ambapo sasa maombi ya dhamana yatasikilizwa. Kwa hiyo wao bado hawajapata dhamana kwenye mashtaka hayo mengine, wamerudi rumande. Hatima yao itajulikana siku ya tarehe 26, yani Jumatano, kama pia wao watapata dhamana. Tarehe 26 ndo tutaweza kufahamu kama Soudy Brown, Maua Sama pamoja na Fadhili kama watapata dhamana, lakini kwa sasa bado wanaendelea kushikiliwa na polisi. Nakushukuru sana wewe ambaye umenitazama katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa niaba ya wadhamini ambao ni DCB Commercial Bank ambao wanakuwezesha kuifanya simu yako kuwa benki, kuwa tawi la benki kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli na kupata huduma nyingi ikiwemo vile vile kufungua akaunti yako, pamoja na MikonoSpeakersInternational, mabingwa hawa wa training exhibition kwa maana maonesho hiyo tarehe 27 tarehe 29 tukutane pale katika ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ili kujionea masuala mbalimbali yanayohusiana na real estate, masuala ya upangishaji, apartments, viwanja na kadhalika, au sio? Kwa hiyo hadi Ijumaa tena, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera, asema asante sana, tukutane Ijumaa.